Aliyempenda mwanadamu, Mungu anayempenda mwanadamu hamwachi kamwe nyakati zote. Yuko nasi, anatembea nasi, anatuongoza sisi wanadamu, ili roho zao wenye haki, wale wanaotafuta haki ya Mungu, wanaotafuta kuongozwa na Mungu, wanaotafuta kuishi na Mungu, wanaotafuta kufanya mapenzi ya Mungu, ziko mikononi mwake. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake sisi wanadamu, ambaye alipenda kututumia mwanaye Yesu Kristo ili kila mwaminie aweze kuwa na uzima wa milele. Kristo alikuja ulimwenguni kuja kutukomboa sisi wanadamu, na alipokuwa nasi na alipokuwa na wanadamu katika mwili kabla hajapaa kwa Baba, akiwafundisha wanafunzi wake, akiwaridhisha wanafunzi wake yale mapenzi aliyotaka wayatende. Anapanda mlimani na anawaeleza, akiwafundisha tunu za ufalme wa mbinguni. Anawapa hizi heri kama kielelezo cha maisha mema ya mwanadamu, ambacho ukifuata utaishi katika ulimwengu wa furaha na mwisho utaurithi ufalme wa Mungu mbinguni. Alianza kwa kuambia heri, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, kumuona Mungu ni tamanio la kila mmoja wetu. Kufika katika ufalme wa Mungu ni tamanio la kila aliyebatizwa. Kufika kwa Mungu ni tamanio la kila aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tumuombe Mungu hizi fadhila, hizi tunu za ufalme wa Mungu ziwe ni msaada wetu wa kuufikia ufalme wa Mungu mbinguni. Kila anayemwamini Mungu, kila anayetambua kwamba Mungu ni muumba na mkombozi wake, kila anayetambua kwamba maisha tunayoishi hapa duniani ni zawadi kutoka kwa Mungu, na siku moja tutakufa, tutarudi kwa Mungu. Lakini wale wanaomwamini Kristo tunatambua kwamba yeye aliyeshinda mauti anatuhakikishia uzima wake, uzima wa Mungu mbinguni. Yeye aliyefufuka katika wafu. Mtakatifu Paulo atakwambia kama Kristo hakufufuka katika wafu, imani yetu ni bure. Lakini kama alifufuka katika wafu, basi sisi tulio hai tunayemwamini Kristo, tunayeishi tunu za ufalme wa Mungu, basi tunahakikishiwa kwamba tutaishi pamoja naye. Hizi heri wenye upole, heri wenye rehema, heri wapatanishi, ni wale wanaoleta amani kati ya wanadamu, wanaoleta furaha kati ya wanadamu, wanaoleta matumaini kati ya wanadamu. Huo ni wajibu wa kila mbatizwa, ni wajibu wa kila Mkristo anayetamani kuufikia ufalme wa Mungu, anayetamani kuishi na Kristo, anayetamani kuunganika naye. Katika msalaba Kristo alitundikwa Akabeba maovu yetu, yeye ambaye alikuwa hana dhambi, akakubali kufa kwa ajili yetu na akafufuka katika wafu, ili kitu cha mwisho kushindwa ni mauti. Mama yetu Epifania alimwamini Kristo, na katika ubatizo na sakramenti nyingine alipokea neema na baraka ya Mungu ambayo imemsaidia katika maisha yake kubakia mwaminifu katika imani, kubakia mwaminifu katika wito wake aliyoitiwa, kubakia mwaminifu kama Mkristo na mwanadamu mwema. Tunaendelea kumwombea huruma na neema ya Mungu kwa sababu yeye ni mwanadamu na kila mwanadamu hakosi kuwa na upungufu. Lakini tunamuomba Mungu kama bado ana madoa ya dhambi, sala zetu, sadaka takatifu tunayeitolea, basi imuondolee dhambi hizo na amhesabie miongoni mwa watakatifu mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, mama yetu alipigana vita vilivyo vizuri, aliishi tunu za ufalme wa mbinguni, na sasa Mungu amemwita kwake. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mama huyu ambaye amekuwa ni kielelezo na shule kwetu, shule ya matumaini, shule ya imani. Mama aliyependa sana Ekaristi Takatifu, mama aliyempenda moyo mtakatifu wa Yesu, mama aliyependa kusmile, kucheka nyakati zote. Hata wakati ana shida, maumivu, Mungu alimpa kipaji, smile ilikuwa ni baraka yake. Mama ambaye hakuwa mlalamikaji, akitufundisha kubeba mateso pamoja na furaha tukimtazama Kristo, akitufundisha namna ya kuwa Mkristo kweli nyakati zote bila kuteremeka na kubakia umesimama na mtetezi wako ambaye yu hai ni Mungu peke yake. Mama huyu amekuwa ni shule kwa sababu amefanya majirani wajifunze, nilikuwa mzee ukaja kunitazama, nilikuwa mgonjwa ukaja kunitazama, nilikuwa na njaa ukaja kunilisha, nilikuwa kifungoni ukaja kunitembelea. Mama huyu alikuwa kielelezo, na pale ambapo hatukufanya, mama utusamehe, na wale waliofanya Mungu awabariki. Wapendwa taifa la Mungu, tumrudishie nini Mungu bila kumwambia asante kwa zawadi ya mama huyu ambaye Mungu alimbariki na Baba Basili marehemu, wakamtolea mtoto wao Emmanuel, mtoto wao Adam, ambaye naye amehudumia watu wa Mungu. Lakini Mungu hakupenda leo amzike mama yake, alimchukua yeye ili sisi tuwepo. Tunamshukuru Mungu, tunamwambia Mungu asante. Tunamwambia Mungu asante kwa sababu mama huyu Mkristo huyu amekuwa mama kweli mwaminifu katika familia yake. Na nawaalika watoto mliobakia, najua mko wawili, mumtazame mama yenu na mjifunze kutoka kwake. Na kama hamkufanya wajibu wenu kama watoto, yeye mama hana shida. Mwambieni mama, basi mama, uende kwa amani, pumzika kwa amani. Na mama anasema, usiogope mwanangu, kwa sababu nilikuzaa Tuna matumaini kwa sababu anayemtegemea Mungu ni kama mti uliooteshwa kando ya bahari, katika kando ya kijito cha maji, ambao nyika inapokuja majani yake yanazidi kuwepo. Na ndio maana tunaambiwa wale wenye haki hata wakijaribiwa, hata wakipata nyakati za majaribu, nyakati za mahangaiko ambapo mama alizipata, hizo ni mpango wa Mungu ambazo zinamuimarisha yeye katika imani yake, zinatufanya kweli tuwe Wakristo tunaosimama imara, wenye kumtegemea Mungu, wenye kuweka maisha yetu mikononi mwa Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, tunapomwambia bibi yetu, shangazi yetu, mama yetu, bibi yetu, kwa heri na asante, tumuombe Mungu atupe kifo chema. Tumuombe Mungu atupe mwisho mkamilifu. Atupe mwisho mkamilifu na kifo chema, tukiwa waaminifu katika imani yetu, tukiwa waaminifu katika maisha yetu, tukiwa waaminifu katika miito yetu. Nipe kifo chema nikibakia nimeunganika nawe, na usikubali nguvu za yule mwovu shetani ziniondoe katika kuunganika na muumba wangu na mkombozi wangu. Na kuomba mwisho wa maisha yangu niweze kusema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa Bwana Mungu wa kweli, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kila mmoja atamani kuunganika na Kristo. Mama huyu mwanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu wa kudumu aliona chemchemi ya maji ya baraka ikibubujika ndani ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Aliona neema na baraka zinazotoka katika Moyo Mtakatifu wa Yesu. Aliona upendo wa Mungu, upendo wa kweli unaotoka katika Moyo Mtakatifu wa Yesu. Upendo wa Mungu haubagui, upendo wa Mungu hauna chuki, upendo wa Mungu hauhesabu maovu, upendo wa Mungu una furaha, upendo wa Mungu unasamehe, upendo wa Mungu una matumaini. Moyo Mtakatifu wa Yesu aliyemtegemea yeye ndiye aliyeshibishwa matusi ili sisi tuweze kuombolewa. Yeye ndiye aliyechomwa kwa mkuki ubavuni, zikatoka maji, zikatoka damu na maji, sakramenti la ubatizo wetu. Wapendwa taifa la Mungu, tumwenzi mama huyu kwa kumpenda Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tumwenzi mama yetu kwa kuwa tayari kuomba msamaha pale ambapo hatukutenda kama tunavyopaswa kutenda, pale ambapo tulimsahau. Hata mimi ni mmoja wapo, pale ambapo tulimsahau. Usiogope kumwambia shangazi, basi kifo chako imekuwa shule kwangu. Kwa wale ambao mlitenda mema kwa kumtunza mama huyu, mkahakikisha amewafia, mkampeleka mochwari, asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na wengine mkatende hivyo hivyo. Mmebarikiwa sana nyinyi na baba yangu, kwa sababu nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa kifungoni mkaja kunitembelea, nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa siwezi kutembea mkanishika mkono, nilikuwa napumua dakika ya mwisho mkanifunga macho nikalala kwa amani. Na utauliza, lini Bwana tulikutendea hilo? Atakwambia, ulilomtendea mmoja wa hawa ulinitendea mimi. Ulichomtendea bibi yetu Epifania ulimtendea Kristo mwenyewe. Tumwombee huruma na msamaha wa Mungu. Tumwombee Mungu mwenye huruma, asimhukumu kama anavyostahili, lakini huruma ya Mungu, msamaha wa Mungu inatosha. Na kama bibi yetu umefika mbinguni, utuombee na sisi tulioko duniani tuweze kufa kifo chema, na mwisho wa safari yetu ambayo ni hija ya ubatizo wetu, watu wa matumaini, tuweze kufika mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana